Hii ni Makini TV na hizi ni ripoti za matukio. Kuzidi kusambaa na kuenea kwa shutuma za baadhi ya watu na vyama vya siasa dhidi ya jeshi la polisi hapa nchini. Oktoba 20 mwaka 2024, kuna taarifa zilizosambaa kwa kasi kwenye mitandao ya kijamii kuhusu kukamatwa na kupigwa kwa mwenyekiti wa Chadema Jimbo la Iringa mjini Frank Nyalusi na watu waliojitambulisha kuwa ni maafisa wa jeshi la polisi. Tukio hilo inasemekana kutokea majira ya mchana huko mkoani Iringa. Na hii ni moja ya video ya CCTV kamera iliyosambaa kwenye mitandao ikihusisha tukio hilo.
Huyo hapo anaingia. Huyo ni ofisa namba 1. Alikuja hapo kama anaulizia ulizia kitu. Akamuuliza Nyalusi, akaongea na Nyalusi, Nyalusi akiwa ndani hapo. Sasa ngoja nisogeze mbele kidogo, ni fast forward kidogo, akatoka naye. Huyo anatoka naye. Haya. Muda si mrefu akarudi mbio kwamba haiwezekani mnanichukua bila ushahidi nyeki na nani. Basi askari mwingine huyu alovaa pullover huyu, huyo naye ni askari huyo. Unaona? Na ikapita kachungulia, kaondoka. Unaona? Kavaa kapelo. Muda si mrefu likatokea zogo sasa. Umeona? Askari huyo anakuja mwingine, akaja na huyo wa pili. Akaja kuuliza Nyalusi alikuwa anafanya nini hapa? Na simu yake iko wapi? Mimi nikamwambia simu sijui ilipo. Huwa anafanya nini hapa? Nikamwambia mimi sielewi chochote. Wakati huo Nyalusi yuko kwenye gari huko. Jamaa aliponiuliza uliza hapo, nikauliza mbona mnakuja hivyo? Yaani bila hata utaratibu, yaani bila ustaarabu, nini shida? Hakuniambia chochote, wakatoka, unaona? Mara Nyalusi akarudi ndani, unaona? Baada ya kurudi ndani Nyalusi wakatoka naye, akaacha simu ndani hapo. Hapo ndo alikuwa anaacha simu ndani. Unaona? Wakatoka naye. Wakatoka naye, huyo katoka. Unaona? Baada ya kutoka akarudi mbio, unaona? Karudi kasema haiwezekani, nyie mnanichukua kistaili hivyo. Umeona ushahidi uko wapi? Unaona? Ndo wakatoa vitambulisho, huyo akatoa kitambulisho tap, na huyo mwingine akataka kutoa, ndo akaanza kutaka kumletea shida. Umeona? Akamchukua hapo, kama alivyomchukua hivyo akaanza kumlazimisha hivyo. Mimi ndo kuuliza shida ni nini, ndo huyo akaniambia, akaanza kunifokea, unaona?
Baada ya kusambaa kwa taarifa hizo, jeshi la polisi limetoa taarifa rasmi kwa umma kupitia kurasa zao mbalimbali za kuhabarisha ikiwemo ule wa Instagram. Nitanukuu jinsi taarifa hiyo ilivyoandikwa na jeshi hilo. Kuna taarifa inayosambazwa katika mitandao ya kijamii inayosema mwenyekiti wa jimbo Frank J Nyalusi amekamatwa na polisi muda huu na amepigwa. Niwaombe viongozi pamoja na wanachama tukutane polisi kujua hatma ya kiongozi wetu. Bwana Frank J Nyalusi alikamatwa leo Oktoba 20 mwaka 2024 huko Iringa kutokana na kitendo chake cha kuzunguka kwa kutumia gari lisilokuwa na namba za usajili, plate number, huku akilazimisha kupewa daftari la kuandikisha wapiga kura kisha kupiga picha majina ya watu ambao wameshaandikishwa kwenye daftari hilo. Kabla ya kukamatwa, taarifa zilipofikishwa polisi, alipigiwa simu ili afike katika kituo cha polisi, lakini akakaidi, ndipo ikalazimika askari polisi kwenda kumkamata. Baada ya kukamatwa, amehojiwa na amepewa dhamana ili kusubiri taarifa nyingine za kisheria. Jeshi la polisi lingependa kusema suala la kupigwa halipo na aliyeandika hivyo ni kutaka kutia chumvi ili apate wafuasi wa kushabikia uongo wake. Imetolewa na David A. Misime DCP, msemaji wa Jeshi la Polisi, makao makuu ya polisi Dodoma, Tanzania. Ripoti hii imesomwa kwako na mimi Dickson George. Endelea kufuatilia matangazo yetu kuzidi kuhabarika zaidi. Usisahau kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele, uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.